So bana Mo, pamoja na yote bado tunaendelea kudokoa dokoa. Ile album ya kwanza last week hatukuimaliza yote na kuna very important songs kama ambazo Mvua Najua. Kwa hiyo leo tutadokoa kule, alafu tutadokoa kidogo hii album ya pili kwa sababu nimekwambia bwana tunaweza tukapiga episode nyingi sana.
Sawa.
Lakini hii ni kulingana na matakwa. Sasa kuna wimbo ambao hatukuuzungumza kabisa last week, na wimbo huu utarelate na wimbo mwingine kutoka katika album ya pili. Kwa hiyo tutaomba tusikilize kidogo zote mbili, tuanze na hii kwanza, alafu tutatuambia. Kuna mtu alikuwa na swali moja zito kidogo, alitaka kujua nini kilifuata baada ya wimbo huu. Unaitwa Maisha ya Boarding featuring Dully Sykes, moja kati ya ngoma zenye nguvu sana za Jay Moe. Wimbo unaitwa Maisha ya Boarding, Dully Sykes alipiga chorus humo ndani, na ni wimbo ambao kusema kweli ulikuwa unashika hisia za watu wengi sana. Vijana wengi sana walikuwa wamepitia maisha ya boarding na walikuwa na at least hadithi za kusimulia. Sasa kuna mtu mmoja juzi ile alikuja akasema kwamba Jay Moe hivi ilikuwaje? Manake aliisagia sana shule ambayo mwenyewe alisoma inaitwa Irambo.
Irambo, Irambo.
Na hao watu wa Irambo walimchukuliaje Jay Moe baada ya kuisikia hii ngoma yani, kwa sababu inaonekana kama alikuwa amesagia kunguni vibaya mno. Na jana nadhani kuna mtu mmoja alikutajia mwalimu wako mmoja, nakumbuka pale kwenye redio akasema yeah.
Mwanzela anaitwa.
So tell me kuhusiana na kwanza the idea na kadhia, walau pale mwanzoni ulitugusia hilo hali ya hewa baridi na nini, lakini swali la huyu bwana kwamba kusagia kunguni shule ambayo uliisomea baadaye ilikuwaje, walipokeaje na wao na mabadiliko yalitokea?
Siko sure kwamba mabadiliko yalitokea au hayakutokea, lakini ujumbe wangu uliweza kufika mpaka Irambo kwa sababu wanafunzi wengi baadaye, kwa sababu mimi nilipita zamani, wengi nikikutana nao kwenye mashows, kwenye mitandao, wanaambia bwana bro, na mimi nilisoma pale, na mimi nilisoma. Kwa hiyo mimi ni bonge moja la star kule Irambo, kwa sababu wengi unakuta akaja kuwa proud kwamba hii ndo shule ambayo Jay Moe aliongelea, hii ndo shule ambayo Jay Moe aliongelea. Mimi maisha ya Irambo nimekaa miaka miwili kwenda mitatu nikilia familia yangu wanihamishe, kwa sababu nawaambia maisha magumu sana wazee, tunakula ugali na cabbage kichizi, yani mwaka mzima. Yani siku ambayo tunakula nyama ilikuwa ni welcome form 1, Pasaka, goodbye form 6, welcome form 5, na hiyo ikute labda Eid na nini, na hiyo ilikuja bahati nzuri kama sisi, unajua ile shule ilikuwa ni St James and Raphael, kwa hiyo Waislamu tulipata shavu tu la kusoma shule kama ile, lakini hatukuwa wengi kabisa. Kwa hiyo upande wa pili wa Irambo Sekondari ndo kwenye shule ya kufunza tabia, shule ya maadirisho ya serikali. Kwa hiyo tulipata tu bahati, yule hedi wao wa kule shule ya maadirisho alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo akaweza sasa kipindi cha mwezi wa Ramadhani ametuombea huku shuleni kwa wale wanafunzi wachache wa Kiislamu tuwe tunaenda kufuturu kule.
Eba.
Niambie sasa Wakristo wangapi tulikuwa tunaungana nao, kwa sababu nani alikuwa hataki kwenda kule wakati huku akibaki huku ni ugali na cabbage. Kwa hiyo
Watu wakawa wanajifungisha.
nilivyomaliza nikasema kuna vitu vingi wazee wetu wanakuwa wanaona tu, huu kijana mtundu mtundu, huu kijana hataki kusoma, na vingine unakuta ni vya ukweli mtoto anaviongea. Na bahati mbaya ambayo mimi niliipata, hakuna mzazi wangu wowote ambaye aliwahi kufika hiyo shule nilokuwa naisoma. Ni marehemu dada yetu wa kwanza ndo alitupeleka, na yeye bahati mbaya alifariki, mimi bado nikiwa niko kule kule Irambo. Kwa hiyo sasa kumconvince baba na mama kwamba bwana ile shule imeayushwa, anawaambia hamna, wewe unataka kuja kusoma mjini. Nimefika form 3 nikapata shavu la kuja kusoma da. Sasa nimeshazoea yale mazingira ya Irambo, nikajikuta nawaambia bwana mimi nitabakia huku huku, na ndio maana nilibaki kule kule mpaka form 4. Mimi nimekutana na watu kibao, wengine wamesoma Irambo wiki, wengine wiki mbili, mwingine kawai, mdada mmoja kawai kumpigia mume wake, kampigia simu. Huyu jamaa anasema alisoma ile shule miaka yote minne.
Anaambia mdogo wangu, mimi nimekaa ile shule mwezi tu, wewe umewezaje kusoma miaka yote 4? Kaambia baadaye tu mtu ukazoea ile hali na kwa kuwa kielimu walikuwa wanafundisha vizuri, unajua sema tu tulikuwa tumezoea na ule utoto, mmetoka maisha fulani ya kishua kwenu mboga saba, afu ukienda kule ukianza kulishwa vitu kama hivyo unaanza kusema maisha magumu. Kumbe wazee walikupeleka pale makusudi kwamba wewe ushakula sana mboga saba nyumbani kwangu hadi la saba, sasa ngoja nikakuonyeshe thamani ya hizi mboga saba.
Tulikuwa tunaizungumzia maisha body na jinsi ambavyo iliweza kuleta impact yoyote na nini, na ulikuwa swali kwamba hawakukumind ile swali.
Hawakunimaindi na mimi pia nashukuru kwamba hawakunimaindi kwa sababu sio wao tu, na uhakika wa asilimia nyingi sana kwamba huo wimbo ningeutoa kwenye maendeleo ya dunia ya sasa hivi, manake ningezuiwa na Wizara ya Elimu ingenimaindi, BASATA wangenimaindi, kila mtu angenimaindi. Kwa hiyo nashukuru kwamba vilitokea kwenye time ambayo sanaa yetu ya Bongo Flava ilikuwa inaweza kuongelewa kitu chochote na usikii kesho kimefungiwa. Kwa zama zetu vilikuwa vinaeleweka. Kwa sasa hivi kidogo haya mambo ya kusensa vitu pia yameweza kusababisha wasanii wengi wanajikuta vitu kama hivyo wanahofu au wanaona wakiviongelea vitazuiwa. Lakini mimi nashukuru kwamba ujumbe wangu ulifika, na labda ni kwa sababu sikuielezea kwenye njia ya provocative sana, nilielezea kwenye njia ya kama mimi ni mlalamikaji wa yale mazingira ambayo unajua kwenye uandishi pia hicho ndo kitu kinachonibeba. Mimi nimesoma mpaka high school HGL, kwa hiyo ikija kwenye uandishi, na ndio maana hata kwenye kama unataka demu unaona kwamba hawa sijawaambia kwamba nitawataja majina yao kwenye wimbo. Kwa hiyo unajikuta katikati ya mstari unajikuta kwamba bina wapeni heshima kutokana na nafasi tayari, yani mahakamani umetusua.
Yeah.
Yeye, kwa hiyo kuna namna fulani ya uandishi unahitajika ufanyike hivyo wenye utundu na kuona kwamba hapa kama kuna makali sana huku, ngoja ulete kupoza kidogo.
Unawapoza kidogo. Satire.
Alright.
Yeah.
Sawa, kuna swali moja nitakuuliza ambalo linaweza likawa surprise kidogo kwa msikilizaji kuhusiana na chorus ya Dully.
Okay.
Dully aliimba chorus yake ikiwa ni kama kuna wimbo fulani ambao haukuwa maarufu sana wa hip hop, ambao ile style ile kile kiitikio, not kwamba kipo copy, ile style ya uimbaji kama ya Kirusi hivi ambayo nilisikia kwenye wimbo wa Warren G, unaokumbuka ule unaitwa Prince Igor.
Okay. Okay.
Dully alikuwa inspired pale ama ilitokea studio ama ni nini hasa?
Dully ile ilitokea studio, akuwa inspired na Warren G, na ndio maana ningeshangaa mimi mwenyewe kwa miaka 24 kugundua kwamba ile eti melody au kitu chochote kilichukuliwa sehemu.
Melody haikuwa inafanana ila zile sauti.
Yeah, nimeona umesema hivyo. Ile ni aina ya muziki. Ule ni muziki wa opera.
Yes. Opera, yes.
Yes.
Ambao sana sana Russia wanapenda kutumia ile.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo Majani yeye kwa kuwa anajua Dully ni mtundu na ni mtu versatile, manake time ile ambayo Dully mimi naimba naye maisha ya boarding, sisi wenyewe alitu surprise kwa sababu ulikuwa ndo mwaka mmoja mimi kuwa Jay Moe, yeye kuwa Dully Sykes, lakini miaka mitatu nyuma yeye na TID walitushangaza sana. Miaka miwili mitatu nyuma au mmoja kabla tujakuwa anything, au jamaa walikuwa ni marapa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo Majani yeye ndo maana aliamini kwamba huyu nikimwambia nipige kwenda juu hiyo, huyu Dully ataweza kufanya. Kwa hiyo akaambia Dully, huyu jamaa kwa kuwa anatengeza album tayari, kwenye hii album kuna chorus nyingine ya TID ya uimbaji, kuna chorus nyingine ya Qchila ya uimbaji. Kwa hiyo tunataka wewe yako iende tofauti ya namna nyingine ambayo mtu hata kama hayuko familiar na Bongo Flava akisikiliza the way ulivyoimba hiyo opera kwa Kiswahili, mtu aseme wow, kumbe hawa jamaa wanaweza kufuse between hiyo sound yao na uimbaji wa namna nyingine au nchi nyingine wanavyoimba.
Yeah. Yeah. Fanya.
Kwa hiyo Dully na big up sana kwake, kwa sababu mimi mwenyewe Wakati Dully anafanya hiyo chorus, nilikuwa hapo hapo studio. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa surprised sana, kwa sababu sio namna ambavyo mimi, kwanza sio namna ambavyo nilitegemea yeye atafanya, ni kitu kimetengenezwa studio afu yeye akaweza kukifanya.
Ukawa surprised. Yeah. Sio kitu cha kawaida. Ingekuwa fine.
Yeah.
Kwa kweli tumpigeni makofi Dully Sykes. Bana Dully, kwa hili hapa naomba tukupigie makofi, yani tunakupa maua yako live. Na kwako msikilizaji, hiyo sauti ningependa usikie. Nilikuwa nataka hata Mo aielezee ilivyokuwa ili na wewe usikie kile ambacho tumekizungumza. Maana hizi ni lugha za kitaalamu. Mo ameitaja kitaalamu sana opera music. Sikiliza wimbo ambao ndo nimeukusudia hapa, ambao tulikuwa nasema hivyo. Haufanani, lakini hizo sauti ndio sauti ambazo amepiga Dully kwenye wimbo wa Maisha Boarding. Kiukweli hawa jamaa bwana walifanya kazi kubwa sana. Nadhani hapo Mo anamsikia dada anavyoimba, ndivyo sauti alizozipiga Dully hizi.
Yeah.
See?
Dully amefanya hivyo, huo ni kitu nilichosema kwamba opera music ndo anafanya sana hivyo. Hata wimbo mwingine nilitegemea ungepiga, hata kule kwa Exhibit pia alifanya hivyo na maviolins mengi, alafu watu wanapiga hivyo.
Yeah. Yeah.
Nadhani Paparazzi yenyewe ilikuwa inazo hizo
Yeah.
Yeah.
Paparazzi, yes.
sauti kwa nyuma yake. Yes.
Yeah.
Sasa zile za kwenye Paparazzi zilikuwa za chini chini. Hii unajua ndio imekuwa chorus kama yenu.
Chini, Yeah.
Kwa hiyo I say nyi bwana jamaa mlifanya kazi kubwa sana kusema kweli, kwa sababu hiyo ina maana ni idea ilikuja studio, mkaona huu ni mziki ambao na sisi tunaweza tukaufanya tena tukaufanyia fusion na rap ya nyumbani.
Yeah. Yeah, kwa sababu
Fantastic. Shout out to Majani as well.
Ah, Majani mnyama sana.
yeah, na kingine ni kwa sababu pia kulikuwa na chemistry nzuri kati yangu mimi na watu wote ambao niliwashirikisha kwenye hiyo album, kwa sababu sikutaka nifanye vitu vyo vigumu. Idea zote za chorus mimi nilichangia kama sio 70% basi 50. Kwa hiyo watu wote ambao nilifanya nao chorus kwenye hiyo album walikuja wakikuta hayo maneno nimeshayaandika.
Okay. Okay.
Siwezi mimi kuimba, kwa hiyo ndo maana namhitaji Dully. Na mimi nilivyokuwa nimeandika hiyo, na yeye akija, kwa kuwa na yeye ana idea zake, ananiambia okay, wewe una idea gani ya hii chorus? Ni hii, neno hili atatoa, neno hili atatoa, ataweka maneno yake. Na ndio hivyo ambavyo nilifanya kuanzia kama unataka demu alivyokuja Kiuchila ilikuwa hivyo hivyo, kwenye Mpenzi kwa Heri alivyokuja TID ilikuwa hivyo hivyo, na kwenye Maisha ya Boarding alivyokuja Dully ilikuwa hivyo hivyo. Yeah man.
I say safi sana bwana. Sijui bwana, labda Nephew hujaongea muda mrefu sana bwana. Unasemaje ubunifu wa namna hii labda yeah, na jinsi ambavyo hawa jamaa walivyokuwa.
Nephew anakuambia Maisha ya Boarding ilimsababisha atamani kwenda kusoma boarding, lakini akaenda Tosa Maganga akakaa miezi mitatu tu.
Unajua yani huyu si Nephew bwana.
Nephew miezi mitatu, naambia sasa Tosa Maganga Irambo sungekaa siku moja.
Bwana Nephew, unasemaje ubunifu ulikuwa una urate vipi ubunifu?
Of course, wa hali ya juu sana, wa hali ya juu sana, si kitu rahisi alichokifanya Prince Dully Sykes, alichokifanya si kitu rahisi, lakini kama Mo alivyosema, amefanya kile alichokifanya katika hizi ngoma zake ikiwemo Maisha ya Boarding ni kile ambacho aliweza kukipata shuleni.
Yeah. Yeah.
Ametuambia alisoma HGL, kwa masuala ya kuandika andika mashairi haikuwa kitu
Kigumu.
Yeah, kabisa.
kigumu, yeah. So ndio maana nadhani ukisikiliza ngoma za Mo zote zina uandishi mzuri sana sana.
All right. Bana, madini yapo ya kutosha. Bana, au Maru una cha kujazia hapa?
Jay Moe amenifurahisha kitu kimoja kizuri.
Ndio.
Busara na hekima. Jay Moe amesema kwamba kuna vitu vinaweza vikawa vinakukera na unataka kuvi-air kwa watu, lakini it's not about what you say, it's just how you say it.
Yeah.
Yeah.
Yani wakati mwingine sio kile unachokisema, ni namna tu unavyosema.
Yeah.
Uwasilishaji wako.
Laiti kama censorship ingekuwepo wakati ule, wasingeweza kumkamata kwa sababu namna ambao alikuwa anawasilisha mawazo yake, mtu anaweza akasikiliza anaona inawezekana hamaanishi hivyo.
Kaka
Yeah.
kuna sehemu mzee anasema siku za wali fimbo zinakuwa zinatembea kichizi.
Of course
Mzee kavu kweli.
Ebane, tena hiyo siku mmekaa huku laini ya wadada, huku laini ya wakaka.
kwa sababu kuna kugombania sana.
Mwanangu Jabiri umejichanganya, afu bakola ndefu kutoka hapa hadi kwenye mlango. Mwalimu kakuona kwamba wewe Umecrash hiyo foleni. Si unajua unajifanya umetoka wa 10, chap umechomeka hivi. Sasa umefika pale ndo unataka uchukue msosi. Yeye kashakuona kwamba wewe umechomeka, ulikuwa nyuma sana. Unakula bakola moja ya bega si ya bega, ya mgongo si ya mgongo.
Kisa wali nyama tu.
Ilambo tumefunzwa sana. Kwa hiyo tuliporudi home, ukiambiwa kwamba yale maisha ya shule ya msingi, unarudi nyumbani unaambiwa bwana hii mboga ni ya usiku. Umeelewa? Alafu unaambiwa bwana labda utapewa kimchuzi na kikiazi tu ukazie, alafu tutakula vizuri usiku. Ndo jamii yetu tunavyoishi.
Yeah.
Niliweza kuona maana yake nilivyoenda boarding, kuona okay, hii sasa itanifunza kuwa na nidhamu, na hiyo nidhamu mimi nayo mpaka leo. Nawaambia watu kwamba sio kwa kuwa friji limejaa vitu vingi, kwa hiyo mtu unataka kufanya israfu.
Yeah.
Haifai. Sure.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Sahihi kabisa, mafunzo mazuri.
Lakini pia ni alichokisema Jay Moe ni kweli.
Ila
Mimi nilishindwa kiukweli, nilishindwa, lakini ngoma ya Maisha Boarding ili kipindi kile mimi nikiwepo mmoja wapo ilinifanya niwe na tamaa sana ya kusoma shule za boarding.
Okay.
Sasa hii tamaa yangu ilinifanya nitake nisome shule za boarding. Ni kweli nilifanikiwa. Lakini sasa mazingira niliyoyakuta hayakuwa rafiki sana kwangu. Kwa hiyo nikarudisha mpira kwa kipa. Kwa hiyo hii ni funzo kwa sababu nilikuwa na tamaa ya kitu fulani, lakini sikuweza kuweka moyo wangu na nguvu zangu katika kuweza kukifanikisha.
Inaonekana mzee ulikuwa akishua sana. Maana mzee kalalamika alikuwa anaongelea shida, wewe ukatamani shida.
Nimekaziwa.
Yaani wewe
Of course, unajua kuna namna unatamani mambo hata kama ni magumu, afu kuna usela fulani hivi unataka, yeah, unahisi unao.
utatokea. Okay. Now I get it. Sawa. Sasa Mo, nikwambia tutadokoa kidogo na album ya pili ya Mawazo ya Jay Moe.
Ndio.
Nataka tuone kuna relationship yoyote baina ya ngoma hizi mbili. Kwenye albamu yako ya Mawazo ya Jay Moe kuna wimbo unaitwa Narudi Shule ambao umeshirikiana na Mwana FA.
Mwana FA, yeah.
Wacha tusikilize kidogo. Bonge moja ya ngoma hii hapa. Let's go. Inawezekana watu hamuiongelei sana hii ngoma kwa sababu ipo katikati ya album, lakini moja kati ya joints kali sana na content yake kali, na mlikutana na wazee wa content wewe, Mwana
Content yake kali.
wazee wa uandishi.
FA, na mlipishana, yani mlifanya yani bonge moja la ngoma kusema kweli, na ina ujumbe heavy sana. Baada ya maisha ya boarding, hapa Jay Moe anazungumzia jinsi ambavyo tayari ameshaingia mtaani,
Nishamaliza high school, nimerudi mtaani,
lakini anaona kwamba
bora niende chuo.
bora nirudi shule. Yani, mimi nilikuwa nataka kujua tu kuna relationship kama labda ulitaka kuiendeleza hadithi ya maisha ya boarding kule baada ya kuingia mtaani, ama hii ilikuwa ni idea iliyojitegemea peke yake?
Yeah. Hii ni idea iliyojitegemea peke yake.
Okay.
Ukisikiliza kwenye albamu hiyo hiyo ya Mawazo ya Jay Moe, kuna wimbo unaitwa Mawazo ya Jay Moe, ambayo humo kuna line nyingine zinaelezea kwamba baba yangu alitaka niende nikasome jeshi kama sitoenda chuo baada ya kusoma high school.
Yes, bila shaka.
Unajua kwa miaka ile, sijui kama huo mfumo upo hadi sasa hivi, ukitoka high school afu ukaenda jeshini unapata mashavu fulani nini,
Sure.
JKT ilikuwa
uchelewe ukatoka na nyota moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mshu wangu alikuwa na connection huko, akaamini kwenye hilo. Lakini hakujua kwamba mwanawe alikuwa ameshaona kitu kingine ambacho ni muziki. Sasa kwa miaka ile ya 99 ambayo mimi nimemaliza high school, muziki gani mzee wako unaweza kumwambia kwamba mimi siendi chuo, siendi kufanya hiki, mimi nataka kuwa mwanamuziki?
Nafanya muziki.
Lazima ataona huyu anavuta bangi gani. Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaona hiyo idea ya Narudi Shule ni kitu ambacho kweli kwenye hicho kipindi Narudi Shule ni 2003, album imetoka 2004, baada ya Ulimwengu Ndio Mama ambao ni 2001, 2002 imetoka. Kwa hiyo naelezea hiyo miaka miwili baada ya mimi, wenzangu wameenda chuo, kwa sababu 99 mimi kumaliza high school, 2000 mimi nakuwa Jay Moe, wenzangu wanaanza mwaka wa kwanza. Kwa hiyo maana yake wengine, mimi hadi natoa albamu ya pili ya Mawazo ya Jay Moe, wengine wanamaliza chuo kikuu.
Yeah.
Sasa mimi naanza kuangalia kwamba hivi mimi kukataa kwenda chuo kwa sababu ya kufanya muziki kimenilipa kweli hii miaka minne, kimenigombanisha mpaka na mzee wangu na nini?
Nimeisikia umeizungumza ume. Yeah.
Je, hiki ni kitu nilichochagua sahihi au nilibugi? Kwa hiyo Narudi Shule nilitaka kwanza kuinspire watu wengi, kwa sababu miaka ile pale ndo ile miaka ambayo kina Kina Blue wameachana na shule kwa sababu kashakuwa msanii mkubwa.
Mkubwa.
Kwa hiyo jiulize wangapi nao waliamini kwenye scenario kama ya Mr. Blue. Mimi nilikutana nao wengi, unakuta dogo anataka kufanya muziki lakini yuko form 3, yuko sijui kina Climax Bibo, wote hawa hawakumaliza shule. Sasa hivi wao naanza na wauliza unaona disadvantage, na nyinyi mnaona kwamba mzee wewe una maakili mengi. Naambia kwa nini ujue nina maakili mengi? Ni kwa sababu ya shule tu peke yake, hamna kitu kingine. Uzaliwi na akili nyingi, dunia ndo inakufeed hizo akili nyingi, information ziko duniani. Umeelewa? Na shuleni ni sehemu rahisi ya kuweza kupata hizo taarifa. Kuwa msanii ni kuwa formal, kujua vitu. Umeelewa? Na ndio maana ukivielezea, mimi naweza kuimba wimbo unaohusu masuala ya afya, labda ya akili, kama na taarifa sahihi kuhusu hiyo kitu, dokta mwenyewe atapenda akisikia huo wimbo, atajiuliza huyu jamani amesomea masuala ya udaktari au ni nini, amejuaje hivi vitu? Kumbe mimi ni kwa sababu msanii tu, maana yake ni mdadisi, nahitaji kujua vitu. Nataka kufanya wimbo unaitwa Mokasini, nahitaji kujua mpaka definition ya mokasini ni nini, kwa sababu unaweza kuja hapa tu Jabil all of a sudden ukaniambia hivi bro, tutajie maana ya mokasini ile yenyewe kabisa ya kwenye kamusi, nitachemsha, afu utajiuliza sasa kwa nini wimbo wako unaitwa Mokasini.
Yeah.
Kwa hiyo kuwa msanii ni kuwa formal, ni kuwa mfuatiliaji wa vitu na kuwa na taarifa za kutosha, vitu kama hivyo.
All right. Metisha sana. Umesikia mzee?
Yeah, na
Kama mimi nilivyotaja nani akaniambia umemsahau nani yule dada aliyoimba na Bawao. Afu wakati wote nilikuwa na kusoma nasema hata mzee hawezi kunitoa huo ni shai.
Unanizumu na misi aliishi ili
Yule dada anaitwa Jojo featuring Bawao. Kwa hiyo nimekujibu na wala sijashika simu.
wala maanake watoto wa sasa hivi ndio unachoambia, mkibishana kidogo tu anachukua simu
Nimeivuta. Nikasema yule mtoto anaitwa Jojo.
Anaingia Google.
yake anaenda. Naambia sisi wenzenu tulikuwa na hizo taarifa kabla hakuna Google, wenzenu tulikuwa tunabishana vichwani tu.
Kweli.
Alafu je, unajua shule sio kusoma tu.
Yeah.
Most people, watu wengi hawaelewi.
Hawajui hiyo.
Shule sio kusoma tu. Yaani ukiangalia kwa mfano kama umesoma boarding, shule ni masaa 8. Yaani saa 2 mpaka saa 4 chai labda au uji, saa 5 mpaka saa 7 msosi, saa 8 mpaka saa 10, only 6 hours za shule. Shule ni nusu unachokisoma, nusu the surrounding.
Maisha, yeah.
Umekutana na Yuzo ametoka Tabora, Jabir ametoka Pemba, Rashid ametoka Dar. Hiyo ni shule pia. Yaani unakutana na watu mbalimbali.
Yes.
That's school also.
Yeah, shule inafunza kwa sababu hizi nidhamu zote na kuweza kujua shule ndio inasababisha leo hata kama mimi nina mshikaji mkorofi anishangazi, kwa sababu nasemaje, huyu jamaa ananikumbusha character ya mshikaji mmoja tulisoma naye shule, alikuwa na tabia kama hizi.
Yeah.
Kwa hiyo hata ile nidhamu ya unavyosema msanii unamwambiaje kwenye interview saa 2, anakwambia mimi muda huo nitakuwa nimelala. Lakini sisi watu ambao tulikuwa tumezoea maisha ya shule, hilo jambo sio geni
Sio jambo
Easy
wala nini.
jipya.
kabisa.
Yeah.
I say safi. Sasa ulitaja wimbo wa Mawazo, Mawazo ya Jay Moe pale, au sio bwana?
Yes.
Na kwenye ule wimbo bwana umezungumzia vitu vingi sana.
Emotional sana kwanza huo wimbo.
Yeah. Lakini pia mwishoni ulitoa kama dukuduku hivi. Hebu tusikilize hapo ulichokuwa unakisema mwishoni hapa. Sijui kama unakikumbuka vizuri mzee wangu au?
Kavu chaka.
Watu wa Twitter wanasema mkanyage bado wanapumua.
Ngoja tumkanyage bado anapumua. Haya maneno Mo, ulikuwa unaonekana kuna vitu
Yeah, nilikuwa na hasira sana.
ukisikiliza wimbo. Kwanza kuna mtu umemcharaza huko.
Mawazo
Kuna ngoja kwanza, kuna line kama 4 hivi zimemcharaza mtu ambaye tunamwacha kwa sababu last week tulikubaliana kwamba huyu mtu tumwache kwa sababu uliangalia interview iliyopita kuna mtu mmoja alisema kwamba tusimgusie hapa, lakini huyu mkachapwa.
jamaa mawazo
Ngoja kwanza sijamaliza basi. Umeona bwana?
mimi nataka nikusaidie.
Ngoja kwanza basi, mimi sijamaliza swali langu kulitengeneza swali langu.
Haya.
Huyu jamaa umemcharaza humu. Alafu mwisho ndo ukatoa dukuduku. Inaonekana pia ukiachana na huyu jamaa ambaye ulimchapa humu, bado kulikuwa kuna vitu. Sasa watu wanaona maybe show na nini na uso bwana, lakini pia wanataka kuninyang'anya tonge mdomoni. Akasema huyu bwana alikumbana na nini? Walau kidogo tunaweza tukajadili.
Albamu yangu ya Mawazo ya Jay Moe nilipitia kwenye wakati mgumu sana sana, na ndio maana unaona nikaifanya kwa Shaki wakati albamu yangu ya kwanza Nilifanya Bongo Records, kwa hiyo nilipata matatizo between mimi na P-Funk, kwa hiyo nikajikuta siwezi tena kuendelea kurekodi Bongo Records.
Mlitofautiana means.
Tulitofautiana yeye, na ndo hiyo album ilivyotoka ikaweza kunirudisha mimi Bongo Records.
Hii yenyewe.
Yes.
Eh bwana, okay.
Ukisikiliza hiyo album ya Mawazo ina wimbo mmoja tu aliorekodi P-Funk ambao ni Cheza kwa Step.
Cheza kwa step, yes.
Nilivyorekodi Cheza kwa Step, nirekodi wimbo mwingine na Jide, Lady Jaydee, ambao hadi leo baada ya mimi Majani sasa hivi tena tumerudi ndugu kwa miaka mingi zaidi.
Yeah.
Lakini naambia hivi mzee, ule wimbo wangu uko wapi mzee? Huo wimbo ukaleta design yani.
Aliufuta nini?
Sijui nilimchanganya nini. Na unajua pia tulikuwa vijana, kwa hiyo sometime unaweza yeye akachukulia kijana ana nidhamu na nini.
Baki hapo hapo, tutarudi baada ya matangazo. Yeah. Tumerudi tena baada ya matangazo.
Mzee, kicheko chako kicheko cha kinafiki hicho. Sasa kicheko gani?
Tulikuwa tuna mimi nimefurahia tu kwamba watu wananiona mimi bisho. Mimi sio bisho bwana, mimi na maisha magumu. Kwani maisha magumu brother ni sifa?
Tena ana maisha magumu kama wengine.
Maisha magumu ni kwamba yametukaba tu.
Kama wengine nimeshikwa pabaya.
Mzee anasema, mbona analalamika? Watu wananiona mimi bisho. Mimi sio bisho, mimi na maisha magumu. Nipokonya tonge mdomoni.
Ya, kwa hiyo ilikuwa hali hiyo.
Ulikuwa unazungumzia na kwamba mlikuwa mmepishana kidogo na P-Funk.
Tulipishana na P-Funk, kwa hiyo mimi nikatoka nikaenda kufanya project yangu na Shaki. Shaki ni mdogo wake na Dunga.
Bado kudigi tu.
Wakisema mandugu manake ndo anamaanisha au ndugu wawili.
Shakina na Ambrose Dunga.
Shaki na kaka yake Ambrose ambaye ni Dunga. Kwa hiyo nilifanya hiyo album nje ya Bongo Records, na ndio maana unaona hata nyimbo zake ukizisikiliza ziko emotional zaidi. Ukisikiliza Mawazo, unajua bwana umetoka kwenye hali hiyo, sister yangu amepata nafasi, ameolewa mashallah, naanza kula kula neema za yule shemeji yangu, ushanielewa bwana.
Yeah.
Mara yule shemeji yangu yuko USAID mazee, miezi 6 tu yule shemeji yangu akafariki.
Du.
Yes, kwa hiyo yani da. Sasa niambie, hayo mambo yote yanatokea, yamekutokea yale ya Bongo Records na Majani, alafu huku laini ya omu mzee kaondoka, wewe uko na sister tu ndo mna haso maisha, yeye ndo mtu anakusupport na hicho unachofanya, na yeye pia anarudi chini yako.
Yaani wewe ndio umtegemee sasa, anakutegemea wewe sasa hivi.
Ushanielewa hapo? Da, wewe mwenyewe una hapo unaona sasa mimi inabidi nikomae kwenye huu mziki. Ushanielewa bwana? Hapa niache hizi grudges, hapa niache kilichotokea, mimi inabidi nipambane. Kwa hiyo nikaandika hiyo album kwenye mazingira ambayo niko na nimetingwa na mawazo kinoma. Yeah, shout out sana kwa Mchizi Mox kwa sababu Mox yeye ndo alikuwa anasimamia pale Audio Active ambao ndo studio nilirekodi hiyo album nzima.
Okay.
Shakia alikuwa hapo, ya bro yetu mmoja alikuwa anaitwa Kea, kwa hiyo anajuana na Kinadunga. Kea yeye ndo aliletaga Keishaka hapa. Umeelewa? Albamu yao yani wakati wanarekodi Bongo hadi mimi nipo kwenye wimbo wa Mangilima ni line kutoka kwa Kea, na ndio maana ilikuwa rahisi mimi kuonekana, okay, situation yako upande mmoja imeenda vibaya, bado hapa unaweza ukafanya. Kwa hiyo nilivyotoa hiyo album, kukaa tena kuna mbilinge za jinsi ya kupata distribution deal. Sababu sasa yule ambaye alinipeleka huko kwenye distribution deal ndio huyo na mimi sasa hatuna ushikaji.
Sio washikaji.
Kwa hiyo maana yake mimi kule pia sihitajiki. Kwa hiyo nilipambana, sio mchezo kupambana ili manake hadi some few radio station tayari zimejua Jay Moe kazinguana na Majani. Kwa hiyo hawawezi tena kukusupport wewe. Wewe walikujua kupitia Majani, kwa nini umezinguana na Majani?
Noma sana. Na zamani watu walikuwa wana hiyo loyalty, yani mpaka producer kama umemzingua, afa udogo sikusome mtoa huyu.
Kwa hiyo kuzingua dogo kavu.
Achana naye.
Kwa hiyo nilipambana pambana pambana mpaka album kuweza kuingiza sokoni. Kwa mamu hapo hapo. Mwishoni ilibidi, manake kutokana na zile singles ambazo zilikuwepo, akaona haina noma. Sasa nimekwambia kwa nini ilirudisha shavu Bongo Records. Katika watu wa kwanza kununua hiyo album ya Mawazo ya Jay Moe ni P-Funk Majani.
Kwa nini?
Yeye mwenyewe akainunua.
Yeye akainunua yani. Kwa hiyo alivyoinunua akasikiliza hayo mashairi kuanzia wimbo wa kwanza hadi wa mwisho, akanipigia simu. Hapo hatujawasiliana karibu miezi 8 hivi, 6, mwaka. Akanipigia simu, uko wapi mzee? Kaambia vipi mzee, long time wewe. Uko wapi? Ibuka studio. Nimesikiza albamu yako kali sana. Sema production sijapenda sana, ila mashairi mzee yako deep kinoma, ibuka.
Da.
Hiyo kitu ndo ikaleta wimbo wa Kimya Kimya.
Oh.
Yes, kwa sababu nilivyorudi sasa Bongo Record, akaniambia sasa tuanze kupiga madude, achana na hayo yaliyopita na nini, fresh, sema albamu yako poa hivyo.
Basi hapo hapo nilikuwa nataka Jay Moe afike hapo, halafu ndo tunaicheza hii, ndio itakuwa classic jam of the hour number 2. Wakubaliani na hiyo misingi hapo ama nini, lakini kisikia kimya kimya tunawaona huwa wanafurahia kwenye show zetu zile za mziki mnene nini, wakisikia tu kimya kimya basi tutasikia nao yani hata kama walikuwa waikubali, lakini wanaona da hili dude ni kali.
Kwa mbali.
So kimsingi congratulations nyingine kwa hii song na story kutoka kwa Mawazo mpaka hapa imetupa mtiririko ambao ndo tulikuwa tunauhitaji sana, kwamba baada ya kadhia ile na ukafanikiwa kuitengeneza album ya Mawazo ya Jay Moe, ndio ikakuleta hapa kwenye hii ngoma.
Thank you very much. Ndio.
Kimsingi najua unafahamu kwamba huu ni moja kati ya zile nyimbo zako ambazo kubwa sana na zinaleta mjadala, ngoma za kushirikiana, watu wanahitaji kama bora ile ya duo na nini, unajua, na hata inapokuja watu wanapoizungumzia greatness ya Ngwea pia watu wanakuwa wanahusisha na wewe, hiyo mapacha bwana, pacha wa Ngwea na Jay Moe, vyote vinatokea hapa.
Kubwa. Ndio. Ndio.
So walau leo unaweza tuambia kwanza, the way umesema Majani ndo alikuja akakupigia simu na ikazaa hii ngoma, lakini pia last week kama nakumbuka pia ulitupa story ndogo kuhusiana na kwamba Majani aliwaambia msiporekodi leo hii beat nampa Professor J.
Mimi actually, yeah.
Yeah. So how was it hapo katikati?
Baada ya kutoka Mawazo nikapokea hiyo simu ya Majani, kwa hiyo nikarudi Bongo Record na nikawa naenda Bongo Record kama kawaida. Unajua Bongo Record tulivyokuwa tuko lebo haimaanishi ukiwa unaenda siku hiyo una rekodi. Unaweza ukajikuta unaenda hata mwezi mzima na hamna kitu una rekodi, lakini yes, yeye alikuwa anataka uwe kwenye hiyo environment na uone wanachofanya wengine ili kiweze kukujenga na wewe kwenye hicho ambacho umekusudia kutaka kukifanya.
Bwana, sio mchezo.
Kwa hiyo idea ya Kimya Kimya ilitoka tukiwa tuko kwenye tour. Unajua zamani ilikuwa mimi na Ngwea na Daki na Malem Jiz Mabovu, wote tunaweza tukaona hatuna kitu mjini, tukasema bwana sasa hivi tunaelekea upande wa huku. Kwa hiyo unashangaa tunapiga labda Mafinga, tunapiga Makambako, tunapiga sijui Njombe, tunapiga, umeelewa?
Yeah.
Namna hiyo. Kwa hiyo wakati tuko Njombe, mimi nikiwa tuko kwenye hoteli, nikaona wimbo wa The Roots, look here, don't say nothing, look here and don't say nothing.
You don't say nothing.
Kwa hiyo ilivyokuja tu hiyo and don't say nothing, nikaona wow, hii idea hii mimi naweza kupata kitu kutokea kwenye hii kitu.
Yeah. You don't say none, yeah.
Kwa hiyo hapo hapo idea ya Kimya Kimya ndo iliponijia kichwani. Kwa hiyo nilichofanya nikatoka tu kwenye hiyo room yangu, afu nikaenda kwenye room ambayo Ngwea yupo.
Ah, okay.
Nikamwambia Ngwea, na idea inaitwa Kimya Kimya, nafanya na wewe. Basi afu nikarudi zangu chumbani kwangu. Kwa hiyo mimi niliendelea kuiandaa hiyo idea, na mara nyingi sana mimi mashairi mengi sana nayaandika nikiwa niko nje ya mazingira yangu ninayoishi kila siku.
Kwa ni rahisi kusema kuwa ilikuwa inspired na Don't Say None ba.
Na
I say.
yes, Kimya Kimya ilikuwa inspired na Don't Say Nothing ya The Roots.
Okay, yeah, The Roots, okay.
Yeah, ambayo unajua ni Black Thought pia ndo anaye rap peke yake. Na Thoughts unajua ukizungumzia ma lyrical MC.
Yeah, of course. My favorite MC. Mimi mwenyewe anasema if you're top 10 your favorite MCs duniani, kama hayupo
Huyo heavy. Huyo heavy.
Kama Black Thought hayupo.
Black Thought hayupo, hiyo ni batili.
Shughuli sio shughuli.
Hiyo ni batili. Hiyo ni batili kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ndo ilipotoka Mimi nikaendelea kuidevelop hiyo idea taratibu.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyotokea hiyo moment ambayo Majani kanisikilizisha beat, kawahi kufanya na mimi mara mbili ya namna hiyo, kanisikilizisha beat, kaniambia dai beat kali kinoma, ile idea yako ya kimya kimya. Kwa hiyo manake nilivyoipata tu hiyo idea na kuanza kuiandaa, nilimpigia simu Majani, kaambia Majani, nimepata idea kali afu sijui hata nitaongelea nini humo. Na mimi mara nyingi inakuwa hivyo, naweza nikaa nakwambia bwana, nina idea inaitwa Mokasini, alafu sijui hata humo ndani nitaongea nini, lakini tayari akili yangu imecapture hiyo idea. Sasa naanza sasa ninavyokaa ndo naanza kufeed hizo vitu nitakavyoviongelea. Kwa hiyo Majani akaniambia hii nadhani itaendana na hiyo idea yako ya kimya kimya, na nimwambia hii ngoma namshirikisha Ngwea. Kwa hiyo akaniambia ibuka studio kitu kama saa 2 usiku. Kanisikizisha ile beat afu akaniambia hii beat kwanza usipoweza, unajua zile zangu naambia hii beat kali, idea inakuja Majani, sema hii beat ukiniachia niende nayo home unyama sana. Akaniambia hamna hiyo kitu mzee. Na mimi najua kwa Majani, unajua ni nyumbani, kwa hiyo kuna nidhamu fulani pale pale utafanya usanii wako, lakini ndani ya ile nyumba tuliishi kwa nidhamu. Kwa hiyo hakukuwa na kazi zaidi ya saa 4 usiku.
Okay.
Kabisa.
Ye ni family man, kwa hiyo anarudi kwenye mazingira yake ya mwanafamilia. Sisi tunatakiwa turudi makwetu, na mimi naona inakaribia saa 4, there's no way tunaweza tukairekodi hii nyimbo, na ukizingatia naandika mashairi hapa hapa studio, idea tu ndio ilikuwepo.
Okay.
Sasa kuanza kuchukua hizo pieces na kuweza kuziweka pamoja, naona muda kama unazidi kuenda. Naambia Majani, hii idea, hii beat ukinipa itakuwa unyama. Naambia a, na hii beat ukiishindwa leo, kesho hii beat ni ya Professor J.
Ndio, naomba sana. Na unamjua profesa alivyokuwa na njaa.
Akija na chalaza Professor Make, si tumeshuhudia anakuja anaweza kupiga vocal za nyimbo 3 ndani ya session moja.
Eh bwana.
Alafu yeye yule anarudi zake Tanga. Umeelewa? Yaani mtu fulani, yani sio poa.
Sio poa.
Kumuona mtu anakuambia mimi noma kuliko Professor J. Yaani wewe unaona wewe acha hayo mambo.
Umemjua profesa?
Wewe mjua prof unamsikia. Haitwi prof bure.
Yeah.
He did it. Kwa hiyo Ngwea alivyofika pale ndo mizuka sasa inakuja. Kwa hiyo Ngwea yeye kwa sababu anayo ability nzuri ya ku freestyle, yeye alichokuwa anafanya ni kuniambia mimi unaanzaje afu unaishia wapi, kwa sababu nimeshamwambia kwamba tutakuwa tuna rotate mistari minne minne, sometime miwili miwili, tuna trade bars hivyo. Kwa hiyo Ngwea alikuwa yeye akinisikia nimemalizia hapa, atakuja baada ya dakika 20. Yeye anaweza tu kuweka laini moja ili imgee hiyo guidance, alafu hiyo miwili labda hiyo mitatu anaweza kui freestyle.
Eh bwana.
Majani, no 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 mzee, hiyo hatuwezi kumaliza mapema mzee.
Hiyo inatosha.
Kwa hiyo Ngwea ye chake anakiandika huku na mimi nakiandika huku, yeye anakiandika huku anakiandika huku. Tunamaliza hapo, mimi naingia na rekodi verses zangu zote za na rekodi mistari yangu yote ya verse 3 zote. Lakini na rekodi alafu na stop ile mistari minne ambayo najua anaingia Ngwea. Alafu narudi tena ili tuweze kupata hiyo track moja, isionekane kwamba anakuja yeye afu narudi mimi, hatutopata hiyo momentum ya hiyo flow na hiyo sauti. Umeelewa? Kwa hiyo nakuwa kama yeye anachana tena pembeni yangu, afu akimaliza ile minne mimi narudi tena mpaka verse ya kwanza imeisha, ya pili imeisha, ya tatu imeisha. Alafu Ngwea yeye anakuja, kwa hiyo yeye anajazia zile sehemu ambazo zimebaki wazi. Usiku huo huo tumeiandika hiyo ngoma nzima verse 3. Usiku huo huo tumerekodi vocal. Kwa hiyo tumechelewa kurekodi vocal hadi ziishe vocal karibu saa 7 usiku. Kwa hiyo Majani kasema kwa kuwa hii session imekuwa late, basi tusiondoke. Kwa hiyo kuna hiyo tabia pale ilikuwa Bongo Records. Kama ishafika usiku alafu bado session haijaisha, Majani anatoa shavu. Mnatoka pale mnaenda mpaka kona bar, kuku wa kuzunguka pale kwa bonge.
Hey, shavu.
Watu mnachukua kuku wa kuzunguka turudi studio.
Shavu.
Umeelewa? Kwa hiyo amekuja pale kalipiga mixing, piga mixing la kufa mtu, tusikilize. Tusikilize afu nyinyi pumzikeni hapa hapa studio. Alfajiri mimi naamka nayo tena hii Naipitia, naikosoa wapi mixing ilikuwa kali, piga mastering yangu. Asubuhi tumetoka pale Bamaga, tumeenda moja kwa moja kurelease huo wimbo. Yani yeah.
Ah bwana, bwana.
Kimya Kimya ni wimbo umerekodiwa vocal siku hiyo hiyo, umemixiwa siku hiyo hiyo ndani ya masaa 12, 16, kwa sababu mimi nimefika wa kwanza kitu kama saa 2 usiku hadi Ngwea aje saa 4, manake mpaka asubuhi ni kama masaa 8 tu.
Ndani ya 24 hours hiyo. 12.
Kwa hiyo hadi saa 4 kupeleka kwenye radio station.
Ah, so.
Yeah, ndio ilivyokuwa hivyo, ndio ilivyokuwa na hivyo, na hata tulivyofanya AKA mimi part 2, tulivyofanya Kimafia, mimi na Ngwea tulikuwa tuna namna hiyo, tulikuwa tunapenda kutambiana. Mimi nikiwa na kitu kikali na mtambia nacho.
Ah, shout out to Majani bwana. Majani alitisha sana in 12 hours mwanangu, sio mchezo.
Yeah. Kwa Majani alifanya hivyo same way alivyofanya kwenye Famous. Famous nimwambia idea, yeye akatengeneza beat bila mi kujua. Alafu akarekodi chorus bila mi kujua. Siku ananipigia simu ananiambia sikiliza, tayari mimi nasikiliza chorus. I'm so famous. Ananiambia haya, ibuka studio sasa uje kuingiza vocal zako. Hiyo mistari mimi hata bado sijaanza kuiandika. Ananiambia hii ikivuka leo
Shughuli imeisha.
goma la Ngwea hili. Sharp.
Wale, sawa. Story ya Famous tutaianzia part 3.
Sawa. No doubt.
Sasa part 3 tunafanyaje? Tunafanyaje mwanangu?
Tunarudi hapa si nyumbani bwana.
Tunafanyaje? Bana, tunasemaje? Kura zinasemaje? Next week au tuachie msikilizaji apige kura?
Let's do it next week.
Next week.
Tuwape tuone wanataka tuendelee next week. Sisi tunataka tuendelee.
Sisi tunataka tuendelee.
Mimi najua wanataka.
Sisi tunataka tuendelee.
Mimi najua.
Ngoja kwanza kura za humu ndani. Rashid, next week Jmo.
Mimi kijana kama kawa.
Ayani wewe kuja kama kawa.
Fresh story ni kama kawa.
Sio kuja.
Yaani ye yeah, of course, yani yeye uwepo wake kama kawa.
Sio kuja, weka hapa kazini. Next week Jmo arudi. Okay.
Kuna mengi manake hatujazungumza.
Kura kabisa.
Yeah, of course,
Yeah.
Tunaanzia hapo kwenye
vingi.
Kwa lazima, yeah.
Famous hapo, kwenye Famous tunaanzia hapo. Kama tulivyoishia kwenye Mvua na Jua last week.
Watengwa. Yeah.
Kabisa.
Nephew next week part 3.
Aje tu. Kama kawa.
Part 3.
Kama nephew.
Na mimi nitakuwa nimemalizana na nyie. Nephew na nitakuwa
Kwa hiyo
Haya mambo hayahusiani.
mimi na nyie tutakuwa tumemalizana.
Haya mambo hayahusiani.
Nyie jifanyeni tu episode 3.
bana tuna Slim Sosa. Slim Sosa vipi? Jmo arudi next week au asirudi?
Sosa,
Arudi. Slim Sosa bana nilimwambia tutaongea naye hapo walau dakika, lakini dakika zimeisha kabisa sasa, sijui tunafanyaje.
yeah.
Au utarudi naye?
Sosa lazima nirudi naye. Sosa ni mtu muhimu sana kwenye timu yangu, kwa hiyo
Rudi naye kwa sababu gani unajua?
hawa ndo vijana waliosababisha mzee arudi.
Kwanza nataka niwaulize kwa sababu tunamuona sana Country Boy. Maybe Country Boy mna siri zenu nyingine ambazo hatuzijui. Sasa Slim Sosa naye ni moja kati ya vijana ambao uko nao. Nataka nipate experience naye. Kwa nini vijana wanampenda sana Uncle Jay Moe? Sisi na nyinyi tutakutana next week inshallah. Humu ndani kura zote zinasema kwamba jamaa arudi next week for part 3.